Bwana, kutoka mkutano mkuu wa wanachama wa mwaka wa klabu ya Young Africans hapa Superdome Masaki, tuko na mchambuzi wa masuala ya soka Chuma cha Mjerumani. Mambo vipi bwana, ndugu yangu Ambokile?
Bwana, kwanza nashukuru Mungu niko vizuri. Tumekutana sote Superdome hapa kuweza kujua kile ambacho kinachofanyika, mkutano wa kikatiba wa kikosi cha wananchi Young Africans.
Ndio.
Kimsingi kwangu kuna mengi ambayo nimeyaona, ni kama mfano wa kielelezo cha mfano wa kuigwa katika timu zetu. Mos ni namna ambavyo walivyoandaa tukio lao. Ni ngumu kuona wanachama wanajisajili hapa au wanalipa kadi hapa, ni kwa sababu walifanya maandalizi kitambo. Kwa ni mfano wa kuigwa pia, watu wanaingia katika ukumbi kwa utaratibu. Ni kitu ambacho nimeona katika upande wa vilabu vingine wanapaswa kuweza kulifanyia hili. Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba hata katika mfumo wa wajumbe kutoka katika matawi mbalimbali kuja wajumbe watano ni mfano wa kuigwa sana. Unajua mnaposhonana sana, na ndio maana kuja kuona katika mikutano mingine ya kikatiba ya vilabu vingine tunakuwa tunashangaa kwa nini wajumbe wameanza kulala. Kumbe ni kwa sababu wako nyomi, wengine ambao hawana sababu za msingi kuwepo kwenye ukumbi. Kwa Young Africans imetoa funzo tosha kwamba mfumo thabiti wa kikatiba ya kwao wanapaswa waje wajumbe wangapi. Wanipata vizuri? Yaani kwenye mkutano, yani hakuna haja ya kuweza kujazana kama nyumba natoka Serengeti kwenda Nairobi, haiwezekani.
Eh?
Kwa hiyo niwapongeze sana. Yes, hakuna haja hiyo.
Ndio.
Huu ni mkutano wa kikatiba. Njooni na hoja za msingi wanachama ambao waliokuwa hai. Na ni mfano wa kuigwa tena kwa sababu wameshatangaza matawi ambayo yenye sifa ya ambayo yanatakiwa kutoa wawakilishi yamekidhi vigezo.
Yamekizi. Ndio.
Maana yake nini? Ni mfano wa kuigwa. Sio wote kama mmeingia kwenye gulio. Hapana. Njooni kwa utaratibu huu. Na ndio maana nasema kwamba Yanga ni mfano wa kuigwa. Wengi hawapendi. Leo yako matawi ambayo yamekosa sifa, lakini watu hawaleti lawama. Kwa sababu gani? Wanajua wamekwenda kinyume na utaratibu wa kikatiba, zaidi ya kuipa shime timu yao kwamba yes, hapa sisi tuna mali tumebugi, lakini hii ni timu yetu.
Ndio.
Huji kusikia masononeko.
Ndio.
Mimi Young Africans ninawapongeza katika ile ambayo wamefanya. Sijaona mwanachama yote kulala ukumbini, sijaona.
Ndio, Ibrahim Ambokile, chuma cha Kijerumani.
Ndio.
Tumesikiliza mambo mengi sana yamezungumzwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama 2025.
Yeah.
Lakini yako machache ambayo nimeainisha mimi na ningependa sasa wewe kwa faida ya watazamaji uweze kuniambia namna ambavyo umepokea. Ikiwemo tuanzie hili la thamani ya Young Africans ni inakadiriwa kuwa na thamani ya bilioni 100. Ni mara tano wanasema zaidi ya mtani wao, maanake ana bilioni ile 20. Kitu gani ambacho unaweza kusema thamani ya Young Africans ni kweli thamani halisi kwa namna ambavyo ukiitizama Young Africans chuma cha Mjerumani?
Of course ukiangalia thamani hii inaletwa kutokana na uongozi ambao upo katika mfumo ambao ni bora. Ni rahisi sana Young Africans kujua kosa liko wapi na ukamkamate nani. Ni tofauti na klabu nyingine. Hii thamani wameitengeneza kwa muda wa miaka minne au misimu minne peke yake. Thamani ya misimu minne kwenda katika bilioni 100. Mimi nadhani sio kuiacha mbali tu Simba Sports Club. Simba inapaswa kujifunza kwa Young Africans.
Eh?
Kuacha siasa za uhuni ambao wanazoendelea nazo. Huo ndio ukweli. Changamoto yangu mimi ni moja tu, kupasua ule ukweli. Katika kipindi cha misimu minne thamani ya Young Africans bilioni 100. Maanake thamani hii inamfukuza Mo pale Yanga Simba Sports Club. Yes. Thamani ya bilioni 100 katika misimu minne.
Kwa thamani hii ambayo imetangazwa leo.
Yes. Ni thamani imeacha Simba mbali sana. Na hili utakuwa ni mtu wa hovyo kushangaa Yanga kumbakisha mchezaji mwenye thamani ya bilioni 4. Yaani timu ina thamani ya bilioni 100. Kweli ishindwe kumbakisha mchezaji mwenye thamani ya bilioni 4 ni uenda wazimu mchana kweupe. Kwa hiyo hii thamani inaendana na namna ambavyo Young Africans mfumo wao waliokuwa nao. Mfumo wa Young Africans ndio mfumo ambao vilabu vingi wanapaswa kuufanya. Leo hii wanachama Young Africans ni zaidi ya 91,000, si ndio?
Ndio.
Na vipointi vyake. Niletee wanachama wanao wangapi? Lakini hawa wanachama unawapataje? Kwa sababu ya mfumo bora. Young Africans hapa imemchochea Mo Dewji aweze kuondoka Simba. Ndio ukweli.
Bilioni 100 wewe na bilioni 20. Hii ni dharau, dunia haina huruma. Yaani thamani haina huruma.
Dunia
Thamani ya Yanga bilioni 100. Wewe unatoka na kidali eti thamani yako bilioni 20. Haiwezekani, unapokelewa milembe asubuhi sana.
Do.
Young Africans wameiacha mbali sana Simba Sports Club. Huo ndio ukweli.
Na hii ndio inawafanya labda kuweza kuwatunishia labda misuli vilabu kutoka Uarabuni, kwa sababu tunaona hapa inatajwa kwamba kuna ofa ilikuja ya mwisho ambayo ni bilioni 5 kwa Clement Mzize, lakini Young Africans wamesema msimu huu wanamhitaji na wamembakisha, wamempa mkataba, lakini inatajwa ndiyo mchezaji ambaye analipwa zaidi ndani ya Yanga, lakini katika ligi yetu inawezekana pia akawa wa kwanza au wa pili kwa kulipwa.
Kwanza niseme kitu kimoja, sifa ya timu kubwa ni kubaki na wachezaji wenye thamani kubwa. Hiki ambacho Young Africans wamekifanya ni sifa ya timu kubwa. Haiwezekani tu mchezaji from nowhere huko pesa nyanya masalo umeuza, haiwezekani. Kwa wanachokifanya Young Africans kuwasumbua Yanga. Unajua Yanga kuibomoa Simba mara tano mfululizo ni kutokana na mfumo bora. Yaani Simba haijagongwa mara tano mfululizo kwa bahati mbaya, ni kutokana na mifumo yote. Young Africans ina sifa ya kuwa timu kubwa ni kubaki na wachezaji wenye thamani kubwa, ndo hawa kina Clement Mzize na wengine. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo Simba haijafungwa kwa bahati mbaya, imefungwa kutokana na mfumo bora uliokuwa nao Young Africans. Na wakumbusha,
Ndio, wakumbushe.
wakati nimesikia kelele nyingi sana, Babla amerudi, Babla amerudi, sikilizeni, acheni uhuni.
Na Crescentus Magoli.
Babla, nisikilize wote wale. Babla msimu wake wa mwisho yuko Simba Sports Club. Young Africans haina thamani hii. Young Africans inatembeza bakuli chini ya kocha Mwinyi Zahera. Uongo kweli?
Sahihi.
Sasa Babla anakuja katika huu mfumo, cha kwanza kajificha kama mjumbe. Manake Babla kwenye vikao vya Simba anaitikia amin kama kwenye dua, hana maamuzi.
Yeah?
Yes. Wanipata vizuri? Kwa hiyo ujio wa Babla ndio mzee, wala mna shida, limepita hilo.
Yaani ndio mzee zinakuwa nyingi.
Hakuna kipingamizi. Kwa hiyo Simba ili waje wawini Young Africans, cha kwanza ni kuboresha mfumo wao, ambao ukiangalia kuna somo ambalo tumelipata kutoka kwa Alex Mgongolwa na Engineer Hersi Said. Baada ya kuanza mchakato wa mabadiliko, wakasema ili value ije. Hii value ya Yanga leo hii imekuja kutokana na mafanikio ya misimu minne. Unataka kuniambia Young Africans ingekuwa haina vikombe leo hii, nafasi ya tatu kama kipindi ambacho Simba ilishika, ingekuwa na thamani hiyo? Sio kweli. Maanake thamani ya timu ni mafanikio. Unakuja kuthaminisha, si ndio? Hata wewe unapokwenda kuoa mwanamke ambaye amesomeshwa na wazazi wake hadi kufika chuo kikuu, ndio chomekea, hamna shida, ndio.
Na hapo hapo nachomekea ambo kile chumba cha Mjerumani. Kwa thamani hiyo sasa tutarajie kuiona Young Africans kwenye msimu huu kimataifa ikifika mbali zaidi.
Of course kimataifa Yanga imekuwa na changamoto kubwa. Ligi ya mabingwa robo finali, hatua makundi, Confederation finali. Bado Young Africans wana kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu tukienda katika vilabu ambavyo vina investment kubwa barani Afrika, huwezi kuhitaji Young Africans, utaanza Ahly, Esperance, Berkane, lakini kwenye pitch ndio maana tukaona msimu huu Simba bajeti yao ni tofauti na Berkane, lakini ikakutana finali. Kwa inategemea. Unajua swala kufika finali, hata kama uwe na uwekezaji mkubwa vipi, si ndio? Lakini kama kwenye kiwanja unafeli kwenye mbinu na ufundi na quality ya wachezaji utafeli. Kwa Young Africans wamejitahidi kuleta wachezaji ambao hata wana Simba wana Yanga wote wamewaona. Sasa kufanya vizuri katika mashindano ni approach ya kocha kulingana na game. Anaingiaje kwenda kuiface Berkane? Anaingiaje kwenda kuiface Mamelodi? Hilo ni swali lingine. Lakini so far naamini kabisa kwamba sitegemee kuiona Young Africans kutetereka kwa kiwango kikubwa katika mashindano. Unajua mahali ambako tumefika, kitendo cha kuwa na foreigners wengi kimetupa confidence kubwa sana katika vilabu vyetu hata kwa national team. Kwa hiyo sitegemee kuiona Young Africans kuteseka.
Ibrahim Ambokile, tutazame sasa, tunaona mchakato ule wa klabu ya Young Africans kupata kiwanja.
Ndio. Ndio.
Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi ameeleza, wamempigia waziri anahusika na zamana ya ardhi, wamesema ndani ya wiki mbili hizi hati itatoka na zeni waanze kufanya mchakato sasa wa ujengaji wa kiwanja. Kwanza wewe umelipokeaje hili, lakini ukilitazama unaona sasa linakwenda kufanikiwa?
Of course mengi alikuwa anazungumzwa kwamba kuna siasa katika hili, lakini kila mmoja amefahamu. Simu imepigwa live na muhusika amesema wazi. Kwa hiyo moja kati ya changamoto ilikuwa inayokwamisha Young Africans ni kuweza kupata hizo hati, lakini sasa tumeambiwa baada ya muda mchache hati inakwenda kutolewa. Nachokiona ni kwamba ni wakati sasa umefika kwa timu zetu Simba na Yanga kuanza kuwa na michakato ya kuwa na viwanja vyake, kwa sababu Moja kati ya chanzo cha mapato kwenye klabu ukiondoa hizi jezi na mambo mengine, sawa, merchandise, lakini kiwanja ni moja kati ya sosi kubwa sana mapato. Binafsi mpaka dakika naona kama jambo hili halichochukua muda mrefu litakuwa halina siasa ndani yake. Tumeambiwa ni swala muda tu hati kuweza kutolewa. Naiona Yanga Africans kuwa timu ya mfano wa kuigwa, kuwa na kiwanja chake. Serious kabisa. Kama Yanga Africans ambaye imekuja kututoa matongotongo kwamba kufika fainali michuano ya CAF inawezekana, basi naliona hata hili inawezekana vizuri kabisa. Ila kikubwa ni utayari. Wana Yanga ni kweli wanataka kiwanja, si ndio? Na timu nyinginezo, si ndio? Sasa huu ndio muda wa kuthibitisha kwamba kweli uwanja unakwenda kujengwa. Mimi naliamini hilo kama Yanga Africans wakiamua.
Ndio.
Yeah.
Chuma cha Mjerumani. Sasa mimi nataka tathmini yako, jicho la kiufundi kabisa kwenye mchezo wa tarehe 16.
Ndio. Ndio.
Umeona mziki wa Simba Sports Club chini ya Fadlu Davids ambaye msimu wa mwaka jana akiifikisha fainali shirikisho akishika nafasi ya pili, sasa hivi ameweza kuongezewa quality wa kina Jonathan Sowah, unaona Bajaber wako pale, Selemani Mwalimu.
Yeah.
Unaionaje Simba kwanza, lakini kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 16 ukiweka kwenye mizani na kwenye jicho lako la ufundi, unaona mchezo utakuwa na namna gani, ama Yanga ataendeleza ubabe wake mbele ya Simba?
Of course Yanga ina asilimia kubwa ya kuendeleza kutembeza kipigo kwa Simba kwa hali halisi ambayo nayoiona. Na mimi ni mtu wa kwanza chuma cha Mjerumani ninalaani vikali kusema kocha wa Simba ndiye amefanya usajili yeye, ni uongo.
Yeah?
Sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli hajasajili yeye.
Kocha ambaye amefika fainali. Kocha ambaye amefika fainali, matarajio yake ni kuwataka wachezaji ambao anawataka yeye, sio kuwapata wachezaji ambao wamekuja tu from nowhere. Huyu kocha amekutana kina Lamlui, huyu kocha amekutana kila wakina Kamara Lamine, si ndio? Na wachezaji wengine bora ambao wenye sifa ya kucheza knockout, wenye sifa ya kuifikisha Simba mbali zaidi, si ndio?
Kina Balakonte alikuwa anawasiliana naye mwenyewe tunaambia.
Sasa kama ndio limefeli, si ndio? Kwa hiyo unakuja kuona ni kwamba hapa kocha Fadlu anatengenezewa kichaka muda wowote kitaungua. Sasa wakifichua maeneo, nakupa mifano miwili. Simba ambayo imecheza na Berkane ilipopunguziwa nafasi za kukimbia, huku muona Elie Mpanzu kwa kusumbua, si ndio?
Ndio.
Simba ambayo imecheza na Yanga Afrika, si ndio? Walibana nafasi kwa Joshua Mutale, wakabana nafasi alipoingia Kibu Dennis, wakabana nafasi alipoingia Mpanzu, akapiga on target moja tu. Kwa nini? Waliwafanya Simba wasiwe huru. Kwa Simba kuwafanya wasiwe huru,
Kumbe ukiwaacha huru wanakuwa hatari nao eh?
Wanaweza kuwa ni hatari ndio, licha kuwa kuna amini katika msimu uliopita bado walikuwa na changamoto ya finishing. Ukweli usiopingika, Simba wamempata Soa ambaye yule ni mshambuliaji ambaye ana uwezo bora wa kuweza kufunga. Hilo silikatai. Lakini ikitoka
Si hata Sele. Hata Sele.
Kuwa
Selemani Mwalimu.
yes, ana kitu, lakini kikubwa ni kwamba wale hawawezi kufunga kama hawajatoa mipira sahihi. Kama timu haina mizania sawa, si ndio? Watakuwa traffic tu mwanzo mwisho.
Eh? Trafiki kwa maana
Watakuwa umesimama kama msumari wa kenchi, niletee mpaka mimi nifunge.
do.
Wanapata vizuri. Lakini kama timu itakuwa inacheza kwa pamoja, mobile inatembea, unaona kabisa kuna kitu ambacho Simba anakwenda kukifanya.
Ndio.
Yaani kama utakuwa timu haina mpira, Bajaber, Maema wote wana haso. Na ndio maana akazuka maneno kwamba Ahoua mvivu, Ahoua mvivu, ni kutokana na haya mambo. Licha kwangu mimi ni kwanza sio mvivu. Ni moja kati ya wachezaji wazuri sana wa kisasa ambao wanacheza kwenye nafasi. Anapenda tucheze kwenye nafasi. Jincha lea Ahoua. Mimi moja kati ya wachezaji ambao nawakubali sana.
Chuma cha Mjerumani ni watu wengi wanampinga sana Ahoua.
Ndio. Ndio.
Kitu gani labda?
So.